Mheshimiwa Mwenyekiti, niko hapa kwa niaba ya Katibu Tawala wa Mkoa wa Ruvuma. Nimebeba salamu kidogo. Kwa ridhaa yako naomba nitumie muda wako pamoja na wajumbe pamoja na wataalamu. Ujumbe huu ni kuhusu ushughulikiaji wa malalamiko katika halmashauri yetu ya halmashauri ya wilaya ya Songea. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo mbalimbali yalitolewa kutoka taasisi zetu za juu, Wizara ya TAMISEMI, lakini pia Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma. Sisi kama watumishi wa umma na taasisi zote za umma zinapaswa zishughulikie malalamiko ya wananchi, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia kuimarisha uwajibikaji wa watumishi wa umma katika taasisi zetu za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo na madhumuni haya ya kuanzishwa ofisi zetu hizi za malalamiko, kama viongozi na watumishi wa umma, ni wajibu wetu kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusimamia na kutekeleza shughuli zote za kiserikali pamoja na kusikiliza kero za wananchi wetu ambao wametupatia kura kwa Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wote wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao uliweka ahadi katika ilani yake ya mwaka 2020 na 25. Tunatakiwa tusikilize kero za wananchi kama viongozi wa umma, lakini pia kama wataalamu. Kupitia ile miundo yetu na majukumu mbalimbali ya kisekta, tunatakiwa tuwajibike ili kupunguza manung'uniko lakini malalamiko ya wananchi kwa kutimiza yale majukumu yetu ya kimuundo. Kila sekta ina majukumu yake ya kimuundo. Ikiwa kama wanafanya kazi kwa uadilifu lakini kwa ufanisi, sidhani kama malalamiko yanaweza kutokea. Yatatokea lakini kwa uchache. Kila mmoja anapaswa kuwajibika mahali pake pa kazi.
I can feel